Okay, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Utume TV, tunazidi tena kuwakaribisha katika masomo yetu ya mwendelezo wa kujifunza lesoni au mwongozo wa kujifunza Biblia. Moja kwa moja masomo yetu yanakujia katika chaneli yetu ya Utume TV. Usihofu na usiogope kusubscribe na kushare na kucomment katika chaneli yetu. Moja kwa moja leo tuko katika somo la sita na natamani somo la sita hili tunapokwenda kuliona na kuliangazia uwe pamoja nami. Linasema kujiwekea hazina mbinguni. Nakaribisha kwa ombi fupi la tafakari. Tuombe. Mungu aliye juu, tunakuinua, tunakutukuza. Masaa haya tunakwenda kuangalia mambo ya mbinguni. Kuwa nasi kwa Roho wako, katika jina la Yesu, amina. Ndiyo mtazamaji, ni kwamba somo letu ni la 16 linasema kujiwekea hazina mbinguni. Hazina mbinguni. Fungu letu kuu la kukalili ni Marko 8 ule mstari wa 36. Linasema kwamba kwa kuwa itamfaidia mtu nini? Nitakwenda taratibu. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Marko 8:36. Ndugu mtazamaji, nini maana ya kujiwekea hazina mbinguni? Nini maana yake? Na mwandishi anatukumbusha kwamba tujiwekee hazina mbinguni, sio duniani. Kwa hiyo kuna vitu viwili tu hapa, kwamba hazina lakini mbinguni, hazina mbinguni. Ndipo mwandishi katika utangulizi anatuelekeza kwamba tukijua hazina ni nini na mbinguni ni nini itatusaidia. Mwandishi ukisoma katika kitabu anasema kwamba Mathayo 6:21 anasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Kwa hiyo ameanza kusema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwa pale pale. Kwa hiyo moyo inamaanisha kwamba kama ni moyo na hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Kwa hiyo kwa uchache hapa tunapata vitu kadhaa. Kumbuka masomo yetu yanalenga zaidi kutukumbusha kwa ajili ya kujitoa. Kwa hiyo katika utangulizi au katika mlolongo mzima tunajifunza kabisa kwamba hazina, unajua tukimwona mtu anatumia pesa sehemu fulani, tutajua kwamba hiyo pesa ikitumika sehemu fulani basi moyo wake uko pale pale. Kwa hiyo tuchukue pointi moja hapa. Kama mtu anatumia fedha au rasilimali sehemu fulani, ndipo pale pale moyo wake ulipo. Kwa hiyo moyo ulipo na hazina ni ilipo. Kwa hiyo hazina ilipo, moyo upo. Mtu akitumia sehemu fedha, akitumia kitu fulani, itakuwa pale pale. Kwa hiyo leo tunajifunza katika lesoni ya leo mwendelezo wa kuangalia sasa mkusanyiko wa vielelezo mbalimbali, vielelezo vinavyoonyesha jinsi gani ya kujiwekea hazina mbinguni. Kwa hiyo wiki hii au masomo ya wiki hii tutalenga tu kuchunguza vielelezo vya watu waliojiwekea hazina mbinguni. Cha kwanza tutamtazama mtu mmoja ambaye anaitwa Nuhu. Nuhu kama tunavyofahamu historia yake ya kuambiwa na Mungu kujenga safina. Kwa hiyo tunakuja kujifunza kitu kimoja hapa. Cha kwanza, Nuhu aliamua moyoni mwake kutenda. Kwa hiyo hapa tunakuja kugundua kwamba aliamua kutii. Cha pili, aliamua kukubali ile sauti ya Mungu, na baada ya kukubali akaiweka katika vitendo. Na ndipo mwandishi anasema hivi, ukizingatia anasema hivi, wakati huo huo Biblia inasema kwamba watu watakuwa wenye kutilia shaka matukio ya wakati wa mwisho kama alivyokuwa wakati wa gharika. Kwa hiyo matukio, Nuhu anatufundisha nini? Matukio ambayo tunapita kwa sasa, ni lazima tujifunze kwamba Nuhu alipata neema machoni pa Mungu. Kwa hiyo tunafundishwa namna bora hapa ya kwamba Nuhu ni kielelezo kizuri cha kujiwekea hazina mbinguni kwa kuwa alitii maagizo ya Mungu, kwa kuwa alitenda ambayo Mungu alimwagiza. Ndiyo maana licha ya kwamba akahesabiwa haki kwa imani kupitia neema ya Yesu, alijifunza kumtii Mungu.
Ndio maana tunapaswa kumfanyia Mungu matukio makubwa. Kama ni fedha zetu, Nuhu alitumia gharama, alitumia nguvu, alitumia mambo mengi kwa ajili ya ujenzi wa safina. Hebu nasi kielelezo hiki cha Nuhu kitufanye tuwekeze mbinguni zaidi, sio katika dunia. Tumemaliza kumwangalia Nuhu. Tunakuja kumwangalia Abraham. Abraham ambaye ni baba wa imani, naye pia aliambiwa atoke katika nchi ambayo yake mwenyewe na baba zake pamoja na familia zake, akaacha kila kitu, akaenda sehemu ambayo Mungu akamwelekeza. Lakini alienda kwa imani, aliamua kutii maagizo ya Bwana. Mwandishi anatukumbusha kitu fulani hapa. Abraham alijulikana kama mwana mfalme wa wale wanaoishi karibu naye. Alijulikana kuwa mpaji, jasiri, mkarimu na mtumishi wa Mungu aliye juu. Anasema nanyi kama Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na walisi sawasawa na ile ahadi. Kwa hiyo tunafundishwa kitu kimoja hapa cha kwamba Ibrahimu alitazama, aliweka hazina mbinguni kwa sababu alitazama yasiyokuwa yanaonekana. Kwa hiyo kiini cha somo letu leo ni kutazama yasiyoonekana, yani hazina mbinguni. Ni kutazama yasiyoonekana, ndio kiini cha somo. Ambapo sasa ni kwa nini urithi aliyoahidiwa Ibrahimu ilikuwa ni uzima wa milele. Ilikuwa ni uzima wa milele. Kwa hiyo Ibrahimu alitazama uzima wa milele. Kumbuka hata nchi ambayo aliahidiwa, tunakuja kuona katika Waebrania 11 inaeleza kwa undani, utaipitia ukipata nafasi, kwamba Ibrahimu hakurithi ile ahadi, bali aliona wakazishangilia zile baraka tokea mbali. Baba zetu wakina Yakobo walizishangilia. Kwa hiyo kwa nini walizishangilia? Tunakuja kuambiwa kwamba walitazamia mambo ambayo ni bora Mungu ambayo alikuwa amewaandalia. Kwa hiyo hazina ambayo tunaiangalia hapa ni uzima wa milele, ni nchi ambayo Mungu ametuahidia katika mrejesho wa awali wa mbingu. Lakini pia hatutaenda mbali sana kumtazama Lutu ambaye alishindwa kufanya maagizo ya Mungu kweli kweli. Alifanya uchaguzi mbaya, maamuzi yake ni mabaya. Kwa nini? Concept moja ambayo inatujia hapa ni kwamba wakati Lutu anatengana na Ibrahimu katika baraka, aliangalia bonde ambalo lina vitu vingi. Kwa hiyo aliangalia kwa macho, aliangalia uzuri wa eneo, aliangalia uzuri wa eneo kwa ajili ya mali, akajichagulia. Biblia inatuambia kwamba akajichagulia. Ilimpasa mheshimu Ibrahimu amwelekeze baadhi ya mambo, lakini Lutu akaamua kujichagulia, na mwisho wake mali zote za Sodoma na Gomora akaziacha baada ya Mungu kuangamiza, akaziacha zote. Kwa hiyo tunapojifunza kwa Lutu tunaangalia aliyatazama yanayoonekana. Ndio maana fungu letu kuu la mwanzo tulisema kwamba ikiwa mtu ataamua kupoteza mambo mazuri alafu akabakia na mambo ya dunia, itamfaidia nini? Kwa hiyo Lutu alipoteza hata urithi wake. Kwa hiyo wewe unanitazama, ni kweli kwa namna moja au nyingine umeamua kutumia mali zako katika kujitukuza mwenyewe. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba kupitia mfano wa Lutu, kumbuka sisi hapa ni wapitaji na wasafiri. Usiangalie yanayoonekana, lakini yasiyoonekana. Na ndio maana hata Musa anakuja kutuambia ya kwamba hata Musa alipokuwa katika utawala wa Misri alikuwa anaandaliwa kuwa mwanajeshi mzuri, alikuwa anaandaliwa kuwa kiongozi mzuri. Lakini tukumbuke mama yake alimfunza, na ndipo akakataa kuitwa kuwa mwana wa binti Farao. Akasema ya kwamba, sikia alivyosema. Musa alisema mambo kadhaa hapa. Alisema, je, ni kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo? Kwa hiyo Musa aliyatazamia yanayoonekana, akaamua kushuka kwa ajili ya kuishi na ndugu zake, ya kukubali kusudi la Mungu. Kwa hiyo Musa ni kielelezo kizuri cha mtu aliyeweka hazina mbinguni. Licha ya kwamba safari yake ilisonga sana, lakini tunakuja kuona alifanya uchaguzi mzuri wa kuacha kuitwa mwana wa binti Farao na kuja kuokoa taifa lake na kuwa mtumishi wa Mungu mzuri. Kwa hiyo tunajifunza hata kwa Yakobo. Yakobo pia naye ni kielelezo kizuri.
Ambaye alianza safari yake kwa udanganyifu mkuu. Walifanya mambo mabaya pamoja na mama yake. Walitaka utajiri au walitaka baraka za kujitafutia wenyewe. Kwa hiyo baraka ambazo Mungu hakukusudia kuwapatia. Na ndiyo maana tunakuja kuona baada ya Yakobo kukutana na Mungu, ndipo Mungu, kwa sababu Yakobo alitambua lile kosa lake, akaamua kufanya toba ya kweli na uvumilivu. Na ndiyo maana mwandishi anasema hivi, kupitia unyenyekevu, toba na kujisalimisha nafsi, huyu mtu mwenye dhambi na mkosaji alishindana na mkuu wa mbinguni. Alikuwa ameng'ang'ania katika ahadi za Mungu kwa mkono wake unaotetemeka na moyo wa upendo usio na ukomo. Usingeweza kukataa ombi la mwenye dhambi huyu. Kwa hiyo katika habari za Yakobo tunajifunza dhambi ya Yakobo ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Lakini dhambi ya Yakobo kwa sababu ilikuja na toba ya kweli, na ndipo Mungu akaamua kumsamehe. Akaamua kumsamehe kwa sababu Yakobo aling'ang'ania ahadi za Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kitu fulani. Yakobo alianza vibaya, lakini akaishia pazuri kwa sababu aliamua kufanya toba ya kweli. Kwa hiyo hebu na sisi kuna nyakati tunasafiri, tulianza vibaya katika maisha yetu, lakini hebu tuanze vizuri. Tuanze kwa kung'ang'ania ahadi za Mungu. Tushindane na Mungu katika imani. Tushindane na Mungu kuutafuta uso wa Mungu. Tushindane na Mungu kutafuta uzuri, kujiwekea hazina kwa mambo ya mbinguni, maana ni wapitaji tu. Na ndipo tunakuja kuona ya kwamba Yakobo sasa akabarikiwa kwa baraka nzuri za kwenye mpango wa Mungu. Ndipo tunakuja kuona hivyo. Lakini hapa tunajifunza kitu kimoja. Vielelezo hivi vyote ambavyo kupitia Abraham, kupitia Yakobo, kupitia Musa na kupitia Nuhu, tukimwondoa Lutu kwa sababu naye alikosa, lakini kwa sababu alikuja kutubu na kuokolewa, tunakuja kujifunza kwamba kitabu cha Waebrania 11 utakipitia vizuri, kimewataja kama watu waliojiwekea hazina mbinguni. Ibrahimu ametajwa kuwa alikuwa na mali nyingi na baraka nyingi za kiuchumi, lakini ile ahadi ambayo ya nchi ambayo alikuwa ameahidiwa hakuirithi, kwa sababu ilikuwa nchi ambayo imelenga kumuonesha uzuri wa mbinguni. Waebrania imeweka vizuri, sio nchi ya hapa duniani. Aliacha mali zake, lakini alitumia mali zake kumtukuza nani? Kumtukuza Mungu. Na ile siku ya Ijumaa mwandishi amenukuu maneno mazuri sana. Anasema tunapoishi maisha yetu, nyakati fulani tunajaribiwa kuelekea katika kutafuta mali na starehe. Inahitajika imani imara kujizoeza kuyapinga majaribu ya anasa au ya starehe ya ghafla. Ikulu ya Farao yenye fahari na kiti cha enzi cha mfalme yule vilidhihirishwa kama ushawishi kwa Musa, lakini alijua kwamba anasa za dhambi zinawafanya watu kumsahau Mungu zilikuwa katika nyua za fahari za ikulu hiyo. Aliangalia ng'ambo ya ikulu inayopendeza, ng'ambo ya taji ya kifalme. Nikwambie kitu rafiki yangu, ya kwamba katika kutazama mambo yasiyoonekana au kuyatazama mambo ambayo hayaonekani, Biblia inasema yafikirini yaliyo juu, yatafakarini yaliyo juu. Hapa duniani ni wapitaji. Sasa kwa nini kigezo cha somo la leo kinakuja kutuonesha kwamba mali zote, baraka zote ambazo Mungu ametukirimia leo, baraka zote ambazo tunazo tuzitumie kwa ajili ya kumtukuza Mungu tu peke yake. Kwa hiyo tuzitumie tukijua kwamba tunasafiri, tuzitumie kama Nuhu alivyozitumia kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Toa zaka na sadaka kwa moyo wa kupenda. Tuzitumie kuwabariki wengine kama Ibrahimu alivyofanya, kwa sababu alikuwa anatazamia uzuri. Tuzitumie kwa ajili ya kumtangaza Kristo kama Musa alivyoamua kuacha vitu vizuri, vitu ambavyo ni vya ubora wa dunia. Musa aliamua kuviacha hivyo vitu vyote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hata sisi tutumie fedha na mali na talanta zetu kwa ajili ya kwanza kumtukuza Mungu, ya pili kuwabariki wanadamu, lakini ya tatu kwa ajili ya kujiwekea hazina mbinguni. Nimalize na kitu kimoja. Biblia imesema kwamba kujiwekea hazina mbinguni, moyo wako lipo, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo.
Kwa hiyo ikiwa fedha zako ziko katika umewekeza katika dunia kwa ajili ya kitambo, ndipo moyo wako utawekeza. Kwa hiyo tutafute Roho Mtakatifu na Kristo atusaidie sana katika kuendelea kutafakari haya masomo. Vielelezo hivyo vinatosha kutusaidia. Basi tunapoelekea mwisho na tuombe. Nikukaribishe tena uwe pamoja nami, tuombe. Kwa neema ya Yesu tunakushukuru kwa ajili ya kutupatia hilo somo. Tusaidie, msaidie msikilizaji, tusaidie wote kwa ajili ya kutumia mali zetu kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaamini utakuwa nasi katika kipindi kingine, katika jina la Yesu, amina. Ubarikiwe.